Mtumishi kusanya mabawa hivi, alafu ibaki hiyo kitu tuione hivyo. Angalia kitu imebebeshwa, ina sindano. Bado jirani.
Ndio baba.
Kuna mtu ambaye anashambulia sana maisha yako.
Ndio baba.
Hujawahi kumjua wala kumuona. Nikuonyeshe unasikiaga nini?
Nasikiaga tu kuna jirani ambaye anafuga tu manyoka hapo jirani. Ndio baba.
Na namuona huyo mtu ana asili ya majoka, naona anajibadilisha, anatumia vitu, anatumia ndege, anatumia nyoka, anatumia paka, anatumia damu, anatumia, yani anajigeuza geuza kila mara.
Na paka ni wengi wanapita tu kwa nyumbani kwangu mtumishi.
Unasikia kitu inatembea juu ya nyumba yako usiku?
Ndio mtumishi.
Inatembeaje?
Kama lipaka. Yaani
Saa ngapi? Kwa muda wa saa ngapi?
usiku wakati tunaenda kulala na yeye ndo anaruka juu ya bati. Ikifika saa 11 alfajiri naye anaondoka.
Nataka leo niingilie maisha yako live.
Kabla
Mtana na mchawi yuko nyumbani kwako.
nisaidie baba.
Mama, hujanielewa? Mama, sasa hivi napoongea hivi hapa kuna mchawi yuko anatawala ile nyumba yako.
Ndio baba.
Sasa hivi naona anazunguka nje kote.
Nisaidie baba.
Naona anazunguka nje. Huyo mama unamjua na unamwamini vizuri.
Ndio baba.
Mpigie hebu simu haraka kama anaweza kukukamatia.
Ndio.
Pigia simu haraka. Aende mwenyewe. Nani anaweza kumchukua huyo mama aende mwenyewe sasa hivi? Sikiliza. Unaweza kwenda utampigia haraka.
Ngoja nimpigie.
Eh? Mama, sasa hivi kuna kitu kinaendelea nyumbani kwako huko hapa. Kuna wachawi wamekaa kikao nyumbani kwako na wamekuja kutoa kafara. Wako pale wanataka kutoa kafara. Wamekuja, kama utakutana na nyoka, utakutana na ndege, utakutana na paka. Wanataka kutoa kafara na naona silaha wanazotumia: paka, nyoka, ndege aina ya njiwa mweusi.
Nisaidie baba.
Yule kijana ambaye anamsaidia watoto, kimbia, kimbia haraka sasa, chukua, una simu yako eh? Mwachie mtu namba hapa kanisani tukupate. Tukupate. Kimbia, kimbia sasa hivi. Nenda naye. Weka hapo. Wamefika. Mmefika. Njoo. Oh my God. Ni hai, yuko hai.
Waliniulia mtoto wangu mtumishi.
Yuko, hebu mwachie. Mwachie.
Waliniulia mtoto wangu mtumishi.
Mwachie. Yesu wangu.
Waliniulia mtoto wangu mtumishi wa miezi 5.
Yeah? Nani amelia?
Waliniulia mtoto wangu mtumishi.
Wameua mtoto.
Waliua mtoto wa miezi 5 baba.
Yes. Kamata, naomba mtu amkamate.
Waliniulia mtoto wangu mtumishi.
Naomba mtumishi mkamate. Mkamate. Weka hapa.
Waliniulia mtoto wangu baba.
Ngoja. Ngoja. Nini? Eh?
Ni sindano na mkono mdomo.
Nini? Yesu wangu.
Sindano na mkono mdomo.
Hivi unaona kitu amebeba? Na amepaa na maombi ambayo tunafika hapa hawezi kupaa kwenye anga lako. Watadondoka kwenye anga lako. Angalia anapaa akapigwa akadondoka. Angalia. Angalia, nataka kuchunguza hiyo kitu. Nataka kuchunguza hiyo kitu. Ngoja. Hii hapa, hii hapa, hii hapa amefungua mgongoni. Mtumishi kusanya mabawa hivi, alafu ibaki hiyo kitu tuione hivyo. Angalia kitu imebebeshwa, ina sindano. Ina sindano. Hebu shika huyo, shika huyo, saidia huyo. Angalia si akaangukia kwenye jiwe basi. Watu Bwana Yesu sio wagumu. Mama, mama yuko wapi? Huyo mama yuko wapi?
Niko hapa baba.
Mama umeenda, umefika mwenyewe.
Nyumbani kabisa yupo mtumishi.
Ulimkuta huyo mama? Yuko nyumbani kwako au nyumbani kwake?
Yuko nyumbani kwangu pia na mtoto yule aliyefiwa na mama yake pia yuko pale kwangu mtumishi.
Ulipotoka ibadani ulimwacha nani nyumbani?
Nilimwacha jirani na hao wengine walikuwa wameenda ibadani, sasa nilivyorudi nimekuta wamesharudi baba.
Wako wote nyumbani.
Ndio mtumishi.
Wao na huyu umemkuta wapi?
Hapo getini wakati tunasukuma geti pia hapa mwanzo kwa
Angalia, angalia kule ambapo watu wanataka waangalie. Usiogope. Ulipoenda ulimkuta wapi?
nilimkuta hapo getini hapa pembeni mtumishi.
Na shoga wako na wale ndugu zako hao wako wapi?
Wako hapo nje na wamemuona.
Na wao walikuwa hapo nje.
Ndio mtumishi.
Wameona sasa ulipoenda.
Ndio baba.
Hivi jamani, simpige mahesabu. Watu wako nyumbani. Huyu anamwacha Mtu ambaye anafanya kazi nyumbani kwake na ndugu na jamaa wakaja pale, anataka kutoa kafara, walishamuua mtoto, wametoa tena kafara, anataka kumuua mtoto, anataka kumuua mtu tena.
Ndio baba. Na mume wangu anaumwa na vidonda vya tumbo mtumishi.
Hii ni nini? Hii ni hii kitu gani? Hiyo hapo.
Ni mdoli nani mkono wa mdoli.
Na hiyo ya chini hizo.
Hapa ni kama shindano
Hebu fungua ilizi hizo. Hizo ndio zinaitwa ilizi.
hivi. Ina mafungo kama matano hivi.
Hebu mafungo matano. Hebu nini kiko ndani? Ni jiwe.
Sijajua ni kama godoro, kama godoro godoro. Aje.
Funguo, naomba kitu tufungue. Naomba kitu hiyo na nani hayo hiyo vidole hizo. Fungua. Nini iko huko ndani?
Ni dawa.
Dawa ya
Amoxil. Amoxil.
ni dawa hizi za wanadamu wanatumia. Kwa hiyo zimewekwa kwenye basi, mnaumwaga.
Mume wangu mwenyewe anaumwa sana mtumishi. Huyo hapa.
Yuko wapi mume wako?
Ameshakuja huyo hapa.
Njoo, wewe uko wapi? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda kazini.
Shika mzigo wako sasa.
Ndio nimemshika.
Watu wamemshika, ulikuwepo? Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Ndio.
Ulikuwepo mwenyewe.
Ndio walishindwa kumkamata, mimi nikamkamata hapo.
Ulimpigia. Ulimpigia.
Nilimpigia simu nikamwambia wewe nyumbani haraka mtumishi. Ndo tulipofika na yeye akafika.
Na ulimshika kumshika. Huyu mwenye nyumba wewe ndio ukaja kumkamata.
Ndio.
Alikuwa ndani au anafunga kwa nje ukiingia?
Yuko hapa ndani ya fence hapo ndani. Hapo.
Hawezi, amepigwa. Yeye ona vile bana kuja hapo ni kitu gani kimetokea? Hawezi, ni mateka. Alafu sasa mweusi ni wa mauaji, ni sana. Na akafungiwa mgongoni kabisa.